Nimekuwa nikitazamia na kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani katika mitandao mbalimbali, lakini pia katika kuzungumza na walio wengi ambao wanashiriki katika kuandaa au kuendeleza hili ambalo linaendelea. Lakini kubwa zaidi, nimekuwa nikitazama majina ya mastaa wa Simba Sport Club ambao wanamaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu. Wengi ni mastaa hasa kikosini, na nadhani Simba itawagharimu pesa nyingi kuwabakisha, hasa wachezaji wa kigeni. Simba inaweza kutumia zaidi ya shilingi milioni 200 kuwabakisha mastaa waliopo, achilia mbali kuleta mastaa wengine wapya kikosini. Nimeamua kutoa hukumu ya haraka kwa jinsi nilivyowaona mastaa wenyewe na mchango wao katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tusiende mbali, tuanzie kwa Aishi Salum Manula. Lazima wapambane kuhakikisha anapata mkataba mpya, ndiye kipa namba 1 wa Simba na timu ya taifa. Niliweza kutafakari na kuweza kuzungumzia vitu mbalimbali katika klabu ya Simba kwamba Simba pamoja na Taifa Stars wamewekeza sana kwake kwa kumpatia mechi nyingi za kimataifa, na sasa anaingia katika kundi la makipa wenye uzoefu mkubwa nchi hii kuweza kushiriki katika michezo hiyo. Simba lazima wapambane kumbakisha Aishi Salum Manula kwa sababu kama wakimpoteza itachukua muda kwa lango lao kutulia kwa kipa mwingine. Afrika ina uhaba wa makipa wazoefu. Kama wanabisha waangalie jinsi ambavyo watani zao Yanga walivyopata shida kupata kipa wa kudumu. Kuna wakati walikuwa na makipa wanaopeana zamu tu wakiweza kulinda lango lao, lakini kwa sasa wameweza kumpata kipa mmoja ambaye anaweza kusimama kwa kuwa yeye anaweza kulilinda lango zaidi. Twende kwa Joash Onyango, Ochieng Onyango. Kama ilivyo kwa Aishi Salum Manula, utapata wapi mlinzi wa kati mwenye uzoefu katika njia rahisi kuziba nafasi ya Onyango? Lakini zaidi ni kwamba combination yake na Enock Inonga inakwenda vyema. Wakati mwingine walinzi ni swala la combination zaidi. Josh alishatulia na Pascal Wawa, lakini alipotolewa Inonga ametulia naye pia. Haitakuwa jambo zuri kwa Simba kutafuta mlinzi mwingine wakati wa kutengeneza combination na Inonga. Hauwezi kujua kama combination hiyo itakuwa imara kiasi gani. Josh lazima apewe mkataba mpya haraka iwezekanavyo. Ni miongoni mwa mabeki bora wakati nchini. Twende kwa mchezaji mwingine, Rally Bwalya. Huu ni mtihani, kipaji kipo kwa Bwalya, lakini hajawahi kuikamata Simba kama inavyotakiwa. Hata walipoondoka Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama, watu wengi walitazamia Bwalya avae viatu vyao, lakini hakuvaa kama ilivyotakiwa. Bwalya anacheza soka laini, hana kasi, hana uamuzi wa haraka, lakini pia ameshindwa kufunga mabao mengi au kutoa pasi nyingi za mwisho kama ilivyokuwa inadhaniwa. Simba inapotawala mechi basi na Bwalya anatakiwa kuwa miongoni mwa mastaa. Inapokuwa na mechi ngumu basi Bwalya anapotea. Kwa mtazamo wangu, Simba ikipata kiungo mwingine mzuri zaidi kutoka katika eneo la ushambuliaji basi wanaweza kuachana na Bwalya. Kama atahitaji pesa nyingi kwa ajili ya kusaini mkataba mwingine wa miaka miwili, nadhani wanaweza kutulia kwanza na kutazama jicho lao kwingine. Huwezi kulaumiwa na mashabiki kwa kuachana na Bwalya. Hapo itakuwa ni sehemu ambayo mashabiki wengi watakuwa wamefurahishwa kutokana na kile ambacho Bwalya ambacho amekuwa akikifanya uwanjani. Tuhamie kwa mchezaji mwingine ambaye ni Meddie Kagere. Anamaliza mkataba wake, lakini kama unataka kutengeneza orodha ya washambuliaji watatu katika Simba basi Kagere lazima awepo. Mpaka sasa anaweza kuwa mshambuliaji namba 1 klabuni baada ya John Raphael Bocco kuwa na msimu mbovu, huku Chris Mugalu akiwa majeruhi kwa muda mrefu. Unaweza kuachana na Mugalu lakini sio Kagere. Bocco ana faida ya kuwa mchezaji mzawa, lakini kama unataka kuongeza mshambuliaji wa kigeni alafu upunguze mmoja, nadhani anaweza kupisha nafasi ni Mugalu na sio Kagere. Nafahamu kwamba Simba wana mpango wa kuongeza mshambuliaji mmoja wa kigeni na haitakuwa vema kwao kuwa na washambuliaji wanne wa kariba ya juu. Kama mshambuliaji mmoja itabidi aondoke, nadhani atakuwa ni Mugalu, miongoni mwa watu ambao wamekuwa na msimu mbaya, lakini pia wamekuwa na kiwango kibaya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Twende kwa Hamis Dilunga, aongezewe mkataba mpya. Ni miongoni mwa wachezaji wazao ambao wamekuwa wakizipigania nafasi zao vyema kando ya Jonas Gerard Mkude, Shomari Kapombe, John Raphael Bocco, Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Aishi Salum Manula. Zaidi ya kila kitu ni kwamba Dilunga ni mzawa, hana gharama kubwa kama wachezaji wa kigeni, lakini hakuna nafasi anayoiziba kwa yeye kuendelea kuwepo kikosini. Sana sana anaipa Simba machaguo mengi katika eneo la mbele. Bernard Morrison nadhani ni jina ambalo litawasumbua watu wengi wa Simba wakati wakijadili wachezaji wa kigeni kuwaacha. Atawagawanya mashabiki na viongozi. Kipaji cha Morrison kipo wazi, lakini na yeye kama alivyo kwa Bwalya, kuna mahala bado hajafika. Simba watahofia kwamba huenda wakimwacha Morrison basi atarudi katika klabu yake ya zamani na kuanza kuwasumbua. Hata hivyo, namba zake tangu aingie Simba hazitasapoti mawazo yao. Kuna mechi kadhaa ambazo alionyesha kiwango kikubwa, lakini kisha akazimika mechi zinazofuata. Star huyu ambaye analilia kuchezea timu yake ya taifa ya Ghana hana sababu ya kuisumbua Simba, hasa ukizingatia pia kwamba hapo katikati aliwahi kuwaletea Simba matatizo ya utovu wa nidhamu kama ambavyo aliwahi kufanya ndani ya klabu ya Yanga. Simba akipata mbadala mahiri wa Morrison nje ya nchi wanaweza kuachana naye. Swala ni kupata mbadala sahihi tu, lakini pia Simba wakumbuke kwamba Peter Banda na Ousmane Sakho watakuwa wakiingiana katika msimu wao wa pili Tanzania na huenda wakazoea zaidi. Sasa hivi tayari wameanza kuwa wa moto na msimu ujao tutegemee watakuwa wa moto zaidi. Twende kwa Tadeo Lwanga, engineer. Alikaa nje kwa muda mrefu na sasa amerudi uwanjani. Engineer anastahili yake ya kipekee katika timu na ni mchezaji ambaye Simba wanapaswa kumbakisha, lakini huku wakitumia tahadhari fulani kuanzia sasa hadi mwishoni mwa msimu. Simba inabidi wachunguze kama Engineer ameendelea kuwa mchezaji yule yule au vinginevyo. Lakini wakati mwingine wachezaji wakikaa nje kwa muda mrefu, kasi yao huwa inaathirika na hawarudi kuwa bora kama walivyo. Kama Engineer akirudi katika ubora wake, basi wampe mkataba mpya. Anajua kunusa hatari na kukata umeme. Ni kitu muhimu ambacho pacha wake wa uwanjani ni Jonas Gerard Mkude ambaye yupo hapo. Lakini kama asiporudi katika ubora wake, nafasi yake anaweza kutafutwa mtu mwingine. Twende kwa mtu mwingine, Chris Mushimba Mugalu. Huyu ni miongoni mwa wachezaji wa Simba. Kama Simba atapata mshambuliaji hatari kwenye namba nzuri za mabao, nadhani wanaweza kuachana na Mugalu wakabakia tu na John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere. Hawezi kuchukua mshambuliaji mwingine bila ya kumwacha mshambuliaji mmoja kati ya hawa. Hawezi kuwa na washambuliaji wanne wenye umri mkubwa na wenye majina makubwa klabuni. Kama akitokea nani aondoke, nadhani ataondoka mshambuliaji mmoja wa kigeni kwa ajili ya kupisha nafasi ya mshambuliaji mmoja wa kigeni klabuni. Ni hapo tu ambapo itabidi aondoke mmoja kati ya Kagere au Mugalu. Hapana shaka jibu ni Mugalu ambaye amekuwa na kiwango ambacho sio bora zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ni orodha fupi ya panga pangua katika kukuletea yale yote ambayo yanaendelea kujiri na yale ambayo yanatarajia kujiri katika ulimwengu wa soka na yale ambayo yanatarajia kutoka ndani ya vilabu mbalimbali, lakini hususan ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kutafuta wale mbadala ambao wataweza kufanya Simba ifikie malengo ambayo wapo nayo kwa sasa. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.